Kasaco Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, bado tupo pamoja mwanzo mpaka mwisho. Kauli yangu ni mwanzo mpaka mwisho leo, au unasemaje? Shughuli nzima inaendelea ya bila kusahau hapa ni Kasaco Media, pia niko na J Ndelma TV. Tumeungana pamoja leo ili mradi kazi iende mbele, au mnasemaje? Ya, kama unavyoona hapa mkono wangu kushoto amesimama mambo fulani hivi kidogo amependeza. Ya, amependezeana. I think unajiuliza huyu ni nani? Eh? Waziri nini? Aisi atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Mimi sitaki kumaliza uondo wote kabisa, hapana. Habari za saizi brother?
Namshukuru mzee wa mbinguni, tupo vizuri.
Au sio?
Ndio.
Mishe zinaendaje?
Hapa tulipofikia ni bora kuliko jana.
Au sio? Bora kuliko jana. Wow, ni vizuri sana pia wadau wa Ndelma TV wanahitaji kufahamu, pia wadau wa Kasaco Media wanahitaji kufahamu umesimama kama nani kwenye shughuli nzima hili ambalo linaendelea hapa.
Ada kwa shughuli nzima inayoendelea hapa, mimi ni kama sijui kwanza hata nafasi mimi sielewi, lakini angalau tu tunasogezana tu angalau.
Ndio. Mnasogezana. Mbona kama unatuficha hivi wakati kuna mshikaji mmoja wapo wa wafanyakazi wako? Aisee, ukiangalia kinamna nyingine ni una wafanyakazi. Wewe ni kama manager. Na nisiseme ni kama manager kabisa. Sema anataka kutuficha, wewe unataka kutuficha lakini.
Unajua tatizo ni moja, ni vigumu sana kuelewa kufafanua nafasi kama sijapewa mwondoko. Okay, maana ilitakiwa nielewe vizuri ili nijifanue vizuri, lakini kujificha kwangu si kwamba najificha, maana nafasi yenyewe inaonekana kabisa.
Au sio? Inaonekana kabisa. Ndio maana nikasema mbona amesimama kama mbunge fulani hivi.
Ndio kama tulivyoanza, wengine wanaita manager, lakini mimi naitwa Brothers of the Group.
Ndio. Yeah. Eh?
Ni kaka wa kundi tu basi kabisa.
Kaka wa kundi. Ila washakupa cheo tayari manager, CEO anasema hivi.
Watakuwa wamenionea tu, lakini
Hapana, hawajakuonea, wao wanakuonea.
hili ni familia. Sasa ni kama familia tu, tunaenda na brother, ma sister, ndo hivyo hivyo tulivyo.
Ni familia ndio, lakini wenyewe ndo wamependa kukupa hilo jina na wamependa kukupa hilo cheo, labda ni kulingana na vitu unavyofanya na uongozi ambao unaufanya kwao.
Okay, ikiwa kama ni kwa swala la mipangilio na taratibu kama kiongozi, wakinipea hilo jina ni kwa renki zao wenyewe, lakini kibinafsi kama kaka ninafanya kama kaka ikiwa kwenye familia, lakini wakiwa wametoa ukaka kulingana na mipango, mimi na manage kama kaka, lakini wao wakinichukulia kama manager ni wao kabisa.
Eh? Ndio. Ni wao. Lakini unawaruhusu kwanza?
Kwa ruhusu si sana sana vile.
Kwanza kwa nini unakataa? Hebu tuanzie hapa. Why unakataa hilo?
Kukataa ni kwamba wanavyoweza kutafsiri manager na ninavyoweza kutafsiri manager mimi ni vitu vile tofauti.
Ndio. Kivipi yani?
Yes. Wao wanajua kwamba mtu akiitwa manager kwa mazingira labda ni mtu wa hela nyingi sana, anatoa fedha, sijui mambo mengi, lakini mimi tu ni mindset ili tulipange hivi, tulipange hivi basi.
Ndio.
Sasa mimi ni manager kimipango, lakini wao wanatafsiri manager kifedha.
Wow. Au sio?
Labda hapo tu ndo kama kunaweza kuwa na utofauti kidogo.
Huenda na inaonekana kweli kimipango upo vizuri sana. Mpaka wamekutunuku jina la manager. Du.
Basi nakubali.
Inabidi ukubali manager.
Nakubali. Nakubali.
I say mdau wa J Ndelma TV pia na mdau wa Kasaco Media, nimesimama na manager mkuu kabisa wa shughuli nzima.
Ndio.
Au unasemaje?
Ndio.
Okay, pia nilitaka kufahamu why yani imekuwaje kuwaje, yani naona jimuduje kusimamia vijana. You know vijana, si vijana tunasumbua, ni upande wa kike wa kiume wote tunasumbua sana.
Ndio.
Wewe imekuwaje kuwaje yani kiasi kwamba unawaongoza, wanakusikiliza, fanya hivi, wanafanya hivi, wewe kama wewe hiyo ipoje yani?
Watu wanaotangaza kwamba vijana ni wagumu, tatizo ni maandalizi kwa vijana. Au si ajabu sana isikike kwamba watu wengine tuna support huko, ni mipango tu, kile kidogo tulichonacho tunakiwezesha.
Ndio. Ndio.
Na nilichukua taratibu za kujua kwamba, ninakumbuka wakati brother Yesu yupo hapa duniani, waandishi wa Biblia walitupa vitu vitatu, ambavyo vitu hivi vitatu viko tu kwenye ujana.
Ndio.
Mimi ninachojivunia ni kwamba ninapowaandaa ni wasikivu na wanatenda kile ambacho ni sababu ya mimi kuandaa kwacho.
Wow.
Kabisa.
Jamani, vizuri sana. Na vipi labda haijawahi kutokea katikati ya hao au vijana mmoja akawa amekorofisha sana kidogo, labda sio msikivu, hakusikia kusikiliza, haijawahi kutokea?
Kama baba ninaelewa nina vijana ambao wana aiba tofauti, na nikijua kwamba aiba ya huyu iko hivi, namna ya kuresolve tatizo lake ninaelewa.
Ndio.
Ndio maana naona kama ni wepesi sana, sina ugumu sana.
Ni vizuri sana pia kwa shughuli ambalo lipo hapa mazingira kama unavyoona kule nyuma, mdau wa Kasaco Media pia na mdau wa J Ndelma TV kama unavyoona kimazingira wapo location. Unaweza ukatuambia mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
Mama, mi kwanza nimshukuru mzee wa mbinguni, maana kitu ambacho tunakifanya sio cha mazingira.
Ndio. Wow.
Yes, sio cha mazingira, ni kitu ambacho tumekiandaa kwa gharama kubwa sana, kitu ambacho labda ningekupea ramani na mchoro wa kifedha utasema hapana, uongo, nyuma yako kuna mtu.
Okay. Wow. Uongo kabisa. I see.
Lakini sitaki kwenda huko, waelewe tu kwamba ni juhudi na taratibu za mipango.
Ndio maana nakuita manager kwa kweli.
Hasa kufika hapa, nafikiri tunaelekea, tunaweza tukawa tuna siku moja ya mwisho, lakini leo tutakuwa tumechukua zile main point, zile eneo muhimu sana.
Ndio. Wow.
Nafikiri leo zitakuwa tumezitamatisha kabisa.
Au sio?
Siku nyingine tutakuwa tumeipanga kulingana na taratibu, tutaweka tu wazi na shida.
Okay.
Ndio.
Na movie ambayo mmeiandaa, I think umekuwa kipaumbele sana kwa movie hii hapa, na inalenga nini kwa jamii au inakuja kwa kufundisha nini kwa jamii?
Asante.
Ndio.
Unajua katika mfumo wa maisha tunaishi katika mifumo miwili.
Ndio.
Kuna developed country na under development country.
Yeah. Ndio.
Sasa mfumo unaoishi katika zile nchi kubwa ndo wanatamani wazilete na kwetu pia, kama sehemu ya kuweka ulimwengu kuwa na lugha moja, kuwa na wazo moja.
Okay.
Sasa tukawa tumeona katika taratibu za mazingira tulionayo bado kuna uhaba wa kujisimamia, wanafunzi kuwa na uhaba wa kujisimamia, walimu kuwa na uhaba wa kujisimamia.
Ndio.
Sasa jambo letu ni taarifa tu jepesi ya kumleta mwalimu na mwanafunzi ajisimamie kwa nafasi yake, ili thamani ya nafasi yake isije ikaharibika. Basi tu.
Hilo tu.
Ndio.
Aise, mjipange sana. Kitu kizito kinakuja na kinakuja kufunza, kuelimisha, kujenga pia.
Ndio.
Pia na kuburudisha, au unasemaje kwa hilo?
Kwa swala la kuburudisha ina asilimia kama 20 tu, lakini asilimia 80
Au sio? Ndio.
ninaamini kwamba ni kufundisha pamoja na kushauri.
Wow, kufundisha pamoja na kushauri.
Yes. Kabisa, kabisa.
Okay, ni vizuri pia katika kazi hizi hapa hapakosi changamoto. Kila kazi, hamna kazi ambayo inakosa changamoto. So ni changamoto gani ambazo mmezipata kwa siku hizi hapa ambazo mnaingia location kubwa kuliko yani?
Asante. Swala la changamoto ni kwamba tunaishi, kila mtu yuko na familia yake na kuna system anayoiendesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa inawezekana ni kijana ambaye tayari ana mke, huyo yuko tofauti na yule ambaye hana mke.
Ndio. Ndio.
Kuna yule ambaye anaishi kwenye familia na ambaye yuko independent.
Ndio.
Sasa hizi kabila tatu kuzimanage na kuzifikisha mahala kwa wakati mmoja ndo ugumu kidogo.
Ndio.
Lakini pia tumeenda kuangalia ukubwa wa kitu tulichokifanya na gharama yake, ndo angalau kenda kuona fedha nazo kidogo. Hapo hapo tu kidogo, hapo hapo.
Hapo fedha kidogo changamoto.
Hayo mambo mawili tu
Na vipi kwanza kwa upande wa labda support, niseme support pia management, hapo penyewe ni kwamba hamjapata au inakuwaje?
ndo maana nimekataa kwa lugha zetu kwamba mimi sio manager.
Hilo hapo, hiyo kwanza hiyo ibaki hiyo kwa manager, hiyo ibaki, wewe ni manager, hiyo ibaki. Kwa sababu mambo unayofanya ni makubwa. Unaona kiasi kwamba wenyewe wanakukubali na wamekupa hilo jina. Hiyo ina maana kwamba mambo unayoyafanya ni makubwa, yani yanalingana na manager kabisa yani ndio maana wamekutunukia hilo jina.
Asante.
Ndio.
External management, aiza zile fund kutoka nje hatuna kabisa, lakini zile internal management Na leo nikawa kwenye mishemishe zangu, nikapata angalau kama ni 100,000, 200,000, nakusanya vijana wale wa yule wa 1,000, 2,000, 3,000, wa kaunga, wa mahindi, wa marage, wa mwogo, sijui wa mbaazi, tunakusanya, tukiweka kwenye karatasi kisoma, basi tunaenda nayo hiyo hiyo kabisa.
Ndio. Ndio. Hamna kabisa. Ndio. Okay. Au sio? Yeah, ni vizuri kwa sababu mmeanza kujitegemea wenyewe. Koo hata akija mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuwasimamia akizingua, kwa kuwa mmeanza kujitegemea wenyewe na mnajisimamia, hiyo haiwapi shida sana kivile.
Ndio.
So kuna kitu kingine ambacho nitaka kujua na kufahamu zaidi, sio mimi tu, hata wadau ambao wanatutizama wanahitaji kufahamu hili.
Okay.
Kutokana na jina unalojiita wewe pia ndio jina la kundi, why hiyo inakaaje?
Oh, wow, wow. Hiyo nzuri sana.
Ndio.
Vijana wenyewe ndo walishawishika.
Okay.
Walishawishika wakasema, bro, sisi kweli tumeona juhudi, na hata kama tungeandaa jina lingine haisomi sana.
Ndio. Ingenoga inoja.
Tuombe tu angalau tuliweke jina lako hapa. Nikawa nimebisha mimi, nikawa nimeandalia Biondo Team, behind you operators need danger opportunity.
Biondo team. Okay, BI. Au sio?
Ndio ilikuwa maana hiyo Biondo Team.
Okay.
Lakini wakasema
Hatutaki hiyo.
tunaweka ya kwako. Nikasema basi maadam ninatembea na furaha yenu nimekubali.
Ndio.
Hiyo ndo ilipita na kwa amekubali itwe Swedi Team.
Sawa sawa. Swedi Team.
Ndio.
I say inaitwa Swedi Team. Au vipi? Okay, na ukiangalia kwa kazi mnazofanya, you know wewe ndio unaona kazi zinaenda kweli au changamoto nyingi sana hii kazi haziendi. So wewe kama wewe ndani ya miaka 2 au 3 inayokuja mbeleni mnajiona mkiwa wapi timu nzima yani?
Ninafikiri kwa wazo lako si tuko juu kidogo.
Ndio.
Tunachofikiri kwamba timu wawe mababa wa timu zingine kama walimu kwanza.
Okay. Jamani.
Hiyo ndo main point yetu.
Sawa sawa.
Jambo la pili, hatutamani kuwa na, sitamani kutengeneza wasanii wale ambao nidhamu zao hazijakaa vizuri.
Ndio. Ndio.
Ninaamini kama ni timu nyingine itakayomhitaji msanii kutoka Swedi Team, iseme kwamba kama tungekaa na wewe wiki mbili tunge perform.
Ndio.
Yes. Na nisingetaka kwamba baada ya miaka miwili sanaa inayopita katika eneo iwe ile ile. We have changement.
Ya mabadiliko yawepo.
Yes, hicho ndo tunachokibeba.
Wow.
Ndani ya miaka miwili, sio kwetu, mabadiliko mtaona kwa makundi mengine wakiiga mfano wa Swedi Team, maana tunajua tunachokibeba kabisa.
Wow, jamani. I see. Hongereni sana kwa hilo sana sana, big up sana.
Ndio.
Na kuna jambo fulani, you know wewe unaelewa sanaa vizuri sana.
Okay.
So kuna hili swala kidogo gani ni tata sana kwa baadhi pia wa vijana ambao wanatamani kufanya kazi kama hizi ambazo wanafanya vijana wako, you know, wanatamani sana, na kuna vijana ambao wana vipaji kweli kweli.
Okay. Okay. Ndio.
So hichi kitu nihitaji kuzungumzia na uweze kuwafahamisha wazazi. You know, kuna wale wazazi ambao wanachukulia sanaa ni kupotosha, yani inapotosha, you know.
Okay.
Utakuta kama kijana ana kipaji, you know, ana kipaji cha uigizaji, lakini wazazi wanazingua, wewe sijui unaenda kuharibikiwa, sijui nini, unakuwa danga, sijui unakuwa malaya, vitu kama hivyo.
Okay.
Oh, hili swala unalizungumziaje?
Asante. Tatizo ni tafsiri ya neno sanaa.
Ndio.
Tulitenga sanaa na kipaji, lakini ukisema sanaa ndo nasema kipaji, na sio mzazi aiza mimi ninayempea kijana kipaji.
Ndio.
Aliyempea kipaji ni aliyemleta duniani, Mwenyezi Mungu. Lakini sasa hapa kuna tatizo. Kwanza tuelewe kwamba watu waelewe kwamba sanaa, mtu akisema tu sanaa ni kipaji, nicho ni kitu cha mtu, ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Lakini pia tuelewe mazingira na tafsiri ya sanaa. Kama leo wazazi wamekuwa wagumu kwa sababu watu waliopewa vipaji hawajui namna gani ya kuishi na kipaji anachokibeba.
Okay.
Sasa kama kwa wazazi, mi ningeomba tu, nafikiri Swedi Team itakuwa mfano, maana wasanii wenye vipaji ambao wanafanya kazi na Swedi Team kwanza wanaanza kufunuliwa wao ni akina nani.
Ndio.
Maana Swedi Team haifanyi kazi na mtu ambaye hatujaona chembe chembe ya kila anachokibeba. Tatizo lingine liko hivi, unatumia kipaji kwa mkumbo, sababu vijana wenzangu watano ni wanasanaa na wewe unaenda kwenye sanaa ya uigizaji.
Ndio. Okay.
Ngoja mimi nikwambie, mimi ni mwanasanaa, ni mchungaji.
Ndio.
Ule uchungaji ni sanaa, ni mwalimu, ualimu ni sanaa.
Jamani. Jamani.
Hivi leo kama nimekuja kuingia kwenye uigizaji, vile vitu viwili vinaendana na hii kazi.
Wow.
Wakati nimekusanya ualimu, ni mtu ambaye anafundisha, mchungaji ni mtu anafundisha, huku nako ni mwalimu huku.
Au sio?
Sasa siwezi nikakataa, tatizo ni moja.
Ndio.
Ninapokuwa mwanasanaa wa uigizaji, nachukua mtindo wa kutokujiheshimia, najiweka simple one.
Okay.
Sasa nikiwa na kipaji, inabidi nisimamie sehemu yangu ili wale watakaoniona waamue kutumia kipaji changu.
Ndio, ndio.
Na kitu kibaya kinachoua kipaji ni tabia. Shida wana vipaji walienda kuiga tabia za kigeni. Nilikuwa mwanamemba wa Barcelona kabisa, lakini nikawa nimeachana na hiyo, maana niliona kule sio sana sana kwangu mimi na mpira hapana.
Jamani.
Sasa nilikuwa nampenda kijana mmoja, nilikuwa namfuatilia, alikuwa anaitwa Samuel Eto'o.
Ndio.
Hawa watoto wa miaka hii watasikia tu story.
Ndio.
Yule kijana alikuwa hivi, akiwa uwanjani utamwona na pensi, lakini akitoka uwanjani suti.
Ndio. Jamani.
Huwezi ukamuona na madharau madharau, anasheviwa vizuri, anakaa smart. Na mpaka leo Cameroon, alikuwa kijana kutoka Cameroon, inamchukulia mtu mkubwa sana, na aliwahi kuwa msimamizi wa shirikisho la football kule Cameroon.
Ndio. Wow.
Sasa shida kama wazazi wanakataa, watoto wanaiga tabia za kigeni zisizoendana na nini, na vipaji walivyo navyo.
Ndio, ndio.
Mfano leo utamkuta kijana anavaa pensi, ndo anaona kwamba yuko smart sana. Ameiga kwa kijana tu mwaka 2014 anaitwa Castro Mazee, Mfaransa. Walipoiga wakaanza kuvaa. Leo utakuta vijana wengi sana mtindo, utamkuta mimi si ngoja nichukue mtindo mwingine mmoja, yu ana madredi mengi sana. Wametoa tu kwa Wajamaika hawa, ni kuiga tu.
Ndio, ndio. Kuiga.
Sasa mazingira yetu na kile wanachokifanya, ndio maana nasema mwanangu hawezi kwenda huko.
Okay.
Sasa kipaji kikienda na tabia iliyoko kwenye mazingira, unakubalika.
Unakubalika.
Na ndio maana baada ya wao kuanza kukusanyika, walivyoona tabia yangu, ndo kulitoka hilo jina la, niseme kwa upole, manager.
Ndio. Jamani, nimepewa siri hapa.
Tabia tu.
Jamani, I say so ningeomba basi neno moja kwa kuwashauri wale wazazi ambao wanachukulia sanaa kuwa ni kitu cha kupotosha.
Okay.
Neno moja kwao.
Mimi niwaombe kama wazazi, mimi ni mzazi.
Ndio.
Kwa umri nilionao nina vijukuu
I say wajukuu nao tayari.
kabisa kabisa, lakini niko kwenye sanaa.
Ndio.
Moja tu, wawachie watoto wakatumie vipaji vyao, maana maisha na mafanikio, ubora wa mtu umejificha kwenye kipaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukifunga kipaji, umefunga maisha ya mtu. Maana hakuna mfanyakazi anayelipwa nje ya ile title aliyoipewa. Na ndivyo hivyo, baraka kutoka mbinguni zinatokana na namna gani unavyotumia kipaji chako.
Ndio kabisa.
Basi tu wawachie watoto waende kwenye vipaji, kama ni mwanasoka, lakini wawafundishe kwamba vipaji havitoki kwa waganga wa kienyeji. Vipaji vinatoka kwa Baba wa mbinguni.
Ndio.
Na ni heri kile kipaji chake akitengenezee connection na aliyekiweka ndani, ataona namna gani atakavyowaka. Mimi ninajivunia kwa muda mfupi huu, maana nimefanya uhusiano na mzee wa mbinguni, niko mbali, si mtu mdogo tena.
Jamani, inabidi tuje utuunganishe na sisi.
Au sio? Zile connection za na password za uhusiano na Baba wa mbinguni ni kitu chepesi. Takupa tena dakika moja tu, maana ni siri naifahamu.
Chepesi sana. Inabidi nikutafute inbox.
Sio shida, sio shida. Uwe na huru.
I say sio mimi tu, hata wewe mdau wa J Ndelma TV pia na mdau wa Kasaco Media TV. Mnaruhusiwa pia, mpo huru au na wenyewe unawaruhusu?
Wale watakaotamani kweli, milango iko wazi kabisa kabisa.
Jamani, kama mlivyoambiwa milango ipo wazi. Ya bila kusahau hapa ni Kasaco Media, pia nimeshirikiana na wadau wenzangu, wafanyakazi wenzangu pia J Ndelma TV. Tupo pamoja tunafanya kazi ili mradi kazi zisonge ziende mbele. Hivyo yani, umeelewa mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Black Beauty, nimemaliza kama hivi. Chukua.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.